Ayubu alipoteza ngamia, alipoteza kondoo, alipoteza ng'ombe, alipoteza literally everything. Mwisho akapoteza watoto wake, wakaangukiwa na nyumba, wakafa wote. Wewe ukipoteza 50,000, ukipoteza 500,000, ukipoteza milioni 1, Mungu ni sisi. Kama Mungu angekuwepo, sangelinda nisiibiwe. Kama angekuwepo, sangezuia. Kama angekuwepo, sangenilinda. Mungu anakupa vitu kwa ajili yake, anakupa mali kwa ajili yake, lakini mali zina tabia moja, jilinde nayo. Mali zina tabia moja, pesa ina tabia moja, nyumba ina tabia moja, magari yana tabia moja, yanataka yakishakuwa kwako yenyewe ndio ya kumiliki, yaani yenyewe ndio yawe Mungu wako. Sasa manake acha aliyekupa, nitazame mimi magari, tazama mimi pesa, tazama mimi duka, tazama mimi biashara, achana na Mungu, si chochote. Mali zina tendency, zina tabia ya kumiliki mwenye mali. Maana yake ukishazipata zenyewe ndo zinakuwa bosi wako. Kwa hiyo maisha yako ni ya kuzitumikia mali zako, kutumikia duka, kutumikia biashara, kutumikia magari, kutumikia mashamba, etc etc etc. Ayubu alipopoteza vitu vyote akaanguka chini. Wewe ukiingiliwa na maji, TV kaloa. TV kaloa. TV yenyewe ya shilingi ngapi? 300,000.
Ayubu 42 na ule mstari wa 10, Biblia inasema,
Ndiyo.
kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo.
Ishie hapo. Akampa mara ngapi?
Mara mbili.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Nani atakaye kupata mara mbili baada ya kupoteza? Nikipoteza 50,000 nategemea kupata mara mbili. Kanuni ni nini? Piga magoti, shuka chini, anza kuabudu.
Ndio.
Mwambie Bwana,